Shahidi ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi, hatukupata hata mafua, hatukupata hata ajali. Tumekuwa tukienda tunarudi, lakini pia tumemuona Mungu katika mikutano yote sita. Tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa kuliko ambavyo nimewahi kuexperience katika miaka yote ambayo nimetumika na huduma hii ya kimisheni. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa nini tusimshukuru Mungu? Kuto kumshukuru Mungu maana yake tumefanya kwa nguvu zetu sisi. Tulienda kwa nguvu zetu sisi. Tulisimama kwa nguvu zetu sisi. Tulifanya kwa nguvu zetu sisi. Lakini hatuna chochote ambacho sisi kama sisi tumefanya. Ni Mungu, na huyu ndiye ambaye tumekuja kumshukuru. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Mara zote nimekuwa nikimsumbua mchungaji kiongozi, katibu, jamani tunaenda huku, tunaenda kule, tunahitaji gari. Mpaka nafikiri wakati mwingine sababu mama naye anachosha. Lakini hawakutuchoka, wamekuwa wakitupa msaada kila wakati tulipokuwa tunahitaji. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Huduma ni gharama. Huduma ni gharama. Huduma ni gharama. Nikushukuru wewe binafsi ambaye umekuwa ukitoa hela zako kila wakati kwa ajili ya kuisukuma hii huduma. Mungu akubariki. Kwa kweli kwa pesa zetu tusingeweza. Hata hao unaowaona hapa ni wachache wale ambao wamekuwa pamoja nasi katika huduma hii, lakini mliokaa huko ni wengi zaidi, na watu zaidi ya 7 nilikuwa naongea nao jana ambao ni wa huduma hii, wako wamesafiri, lakini Mungu amefanya kwa sababu ya moyo wako wa kutoa. Wakati wote nimesema huduma ya umisheni inaenda kwa mihimili mitatu: waombaji, watoaji na wanaoenda katika uwanja. Maombi yako kwa Mungu ndio ambayo yametuweka salama, yametutia nguvu, yametuwezesha kufanya hii huduma ya kimungu. Haleluya.